Amesema mjumbe wa Allah, yani mtume, swala na salamu ziwe juu yake. Mtume kasema yataaqabuna fikum malaikatun billaili. Anatupasha mtume sisi habari, anasema yataaqabuna fikum malaikatun billaili, wanapishana wanapokezana kwenu nyinyi malaika usiku, wa malaikatun binnahari, na malaika mchana. Wayajtamiuna fi salati subhi wa salati al-asri, na wanakusanyika wanakutana malaika hao katika sala ya asubuhi mnaposali nyinyi, na sala ya alasiri wanakutana malaika hao. Thumma ya'riju alladhina batu fikum, kisha wanapanda wanakwenda juu wale malaika ambao walikuwa wamelala na nyinyi usiku. Fayasaluhumullah, wale waliokuwa na nyinyi usiku wanapanda zao juu. Fayasaluhumullahu wa huwa a'lamu bihim, wakipanda juu malaika hao Allah anawauliza, na ilhali Allah anajua wapi wanatoka, wao kufanya nini anajua, lakini anawauliza malaika wake, kaifa taraktum ibadi, mmewawachaje huko waja wangu? Fayaqulun, malaika wanajibu wanamwambia Allah tabaraka wa taala, taraknahum wa hum yusalluna, tumewawacha waja wako wanasali. Wa atainahum, na tumewaendea, wa hum yusalluna, na wao wanasali. Jitahidi sana Muislamu, swala mbili hizi, alfajiri na alasiri, hizi zinawatia uzito watu wengi mno. Jitahidi sana swala hizi isije ikakupita jamaa. Jitahidi usali swala zote kwa mwanamume ni fardhi kuziswali jamaa msikitini, lakini watu wengi huzembea. Laasiri zikawa zinawapita, alfajiri zikawa zinawapita, ikawa wanasali majumbani kwao. Malaika nyakati hizi ndio wanapokezana zamu, hawa wanawacha wanakwenda zao mbinguni, hawa wanakaa shift. Wakirejea huwa wanaulizwa na Allah tabaraka wa taala, mmewawachaje waja wangu huko? Kwa vile wamekuja alfajiri, wamekukuta ndani ya sala wale wapya, na walioondoka wameondoka wakikuacha wewe ndani ya sala alfajiri. Kwa hiyo jawabu lao linakuwa kwa Allah, taraknahum wa hum yusalluna. Sisi wale waliondoka naambia sisi tumewaacha wanasali, wa atainahum wa hum yusalluna, na tumewaendea tumewakuta wanaswali.